Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa channel hii ya Seif Binjadur. Karibuni sana hapa tulipo, tupo Mangapwani. Kuna bango hapa ambalo linasomeka kisima cha chini kwa chini kinachopatikana hapa Mangapwani, na kisima yenyewe ndio hichi hapa kama vile ambavyo tunakiona. Kamera kidogo onyeshe kisima yenyewe kilipo hapo. Hicho ndio kisima yenyewe ambacho ni tunaweza kusema ni kisima, lakini pia ni pango cave. Kwa hiyo kuna historia kubwa mtazamaji, ambayo imetufanya leo tufike katika pango hili au kisima hichi cha Mangapwani kama vile bango linavyosomeka hapa. Kuna maelezo mengi ya kuelezea katika kisima hichi, lakini moja kwa moja ukiwa unaliangalia bango, mimi nataka nikupeleke moja kwa moja chini kabisa ya kisima hichi au pango hili. Kuna maji huko chini ambayo unakunywa maji safi kabisa, tena maji safi na salama. Hata kama una matatizo yako imani, unaweza kusema kwamba watu wenye zile imani, mtu ana matatizo katika mwili wake, basi ananuilia maji hayo akatumia kwa ajili ya kuondoa matatizo yake yote. Nitakupeleka na tutakwenda kuona hayo maji na tutakunywa. Mimi mwenyewe binafsi nitakunywa hayo maji. So na mimi na mashida kibao katika mwili wangu. Nitanuilia tu. Sasa mimi sema sitaki nikuchoshe, twende moja kwa moja kwenye pango, twende kwenye kisima nikiwa na wenyeji wangu hapa. Twende, niko na mwenyeji wangu hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Hussein.
Sheikh Mohamed, yeye ndio mwenyeji wangu. Lakini mtazamaji, ili eneo linakarabatiwa, serikali inawekeza zaidi katika sehemu hizi za kiutalii. Kwa hiyo kuna ukarabati ambao unaendelea hapa kama unavyoona, lakini ukarabati uko mbioni kumalizika ili wageni ambao wataingia hapa wasije wakapata shida sana katika kuzijua sehemu muhimu sana za pango hili. Tuanze. Tuko hapa. Hapa tulipo tupo katika pango la Mangapwani. Ndani kabisa ya pango hili kuna historia kubwa hapa Mangapwani. Tumekuja leo ingawaje kwamba kuna harakati za ukarabati wa pango hili, na ili uingie katika pango hili inakubidi ushuke ngazi ambazo zinatoka juu na zinakuja zake hadi chini. Tunaambiwa kwamba pango hili lina historia ndefu na lilibainika baada ya wenyeji, kijana ambaye alikuwa ni mwenyeji wa katika kijiji hichi cha Mangapwani, ambaye alikuwa anamtafuta mbuzi wake, lakini mbuzi wake aliingia katika pango hili na katika kumtafuta tafuta akaja kabaini kwamba kulikuwa kuna njia ambayo inatokezea hadi pwani. Hapa tulipo sio mbali sana na kufikia katika eneo la pwani. Kwa hiyo baada ya kijana huyo kumbaini mbuzi wake ambaye alipita katika njia hizi, ndipo likagundulika hili pango. Kuna njia ambayo ndani kuna kiza kinene, si aghalabu sana kwenda kutembea ukaona, kwa sababu kuna kiza kinene, lakini tutajaribu kuangalia kidogo, kwa sababu huku juu kuna harakati za ukarabati wa jengo wa pango hili zikiwa zinaendelea, na mimi sitotaka mafundi kwa haras, tuangalie japo kidogo ya pango hili la Mangapwani.
Katika njia yake kuna njia za kusimama na mbele zaidi, ukienda mbele zaidi yani una crawl, yani una crawl.
Umeinama.
Ehe. Kila ukienda una crawl yani. Ehe. Yani sehemu zake ndogo kabisa.
Kwa hiyo hapa ni unamaanisha kwamba njia yenyewe kadiri ukienda inakuwa nyembamba, au sio?
Ehe. Ndiyo sasa
Kwa mwanzo unaweza ukawa unatembea kwa kusimama kama hivi tulivyosimama sisi, lakini kadiri ukienda mbele inabidi uiname kutokana na wembamba wa njia.
kwa kusimama mwanzo. Ehe. Ehe.
Sasa hiyo njia inatokezea mpaka wapi?
Ndiyo sasa. Hii haina pwani hii.
Hii inaenda tu mpaka huko mbele kwa mbele.
Hii inaenda mbele kwa mbele yani kuna inatokezea pwani, sio njia hii, njia ile kule inatokezea pwani.
Je, inayotokezea pwani? Okay. Kuna njia nyingine kule ndio ambayo inatokezea pwani.
Ehe. Ndiyo sasa.
Mtazamaji, kama tulivyopata maelezo hapa kwa ni kijana wangu ambaye ni mwenyeji, nimekuja naye katika pango hili la Mangapwani. Anasema kuna njia nyingine hapa ambayo hii njia inaenda zake mbele kwa mbele, yani hiyo njia haijulikani mwisho wapi, lakini kadiri hiyo njia unapokwenda njia inakuwa nyembamba.
Ndiyo sasa.
Kwa hiyo mwanzo unaweza ukaona njia ni pana, unasimama na wewe mwenyewe, lakini kadiri ukienda lazima uiname kwa sababu njia ni mwisho wake ni nyembamba sana, na inawezekana kwamba ni njia ambayo imetambaa tambaa chini ya ardhi katika haya eneo la majabali, kwa sababu huu ukanda ambao sisi tupo wa Mangapwani huu huku upande wa mashariki ni sehemu ambayo zina mapango na majabali. Kwa hiyo inawezekana kwamba labda ni njia ambayo imetambaa tambaa chini, na Mwenyezi Mungu ndo anayefahamu zaidi hii njia imekwenda hadi wapi.
Kuna maji ya baridi na maji ya moto. Haya maji ya moto, huku maji ya baridi.
Okay.
Kuna maji ya baridi na maji ya moto. Haya unavuta umeme au? Huku ni miongoni mwa mapango haya. Hebu mulika kule.
Ndamuonesha maji.
Mtazamaji, hapa naambiwa tunaenda kuoneshwa maji ya moto na chumvi chini kabisa huku ya pango hili. Kuna maji ya moto na baridi. Naweza kusema kwamba mysterious water. Maji ambayo kidogo ni ajabu ajabu hivi. Kwa hiyo njia zake si rahisi sana kama vile tulivyozoea. Njia kidogo ngumu chini ya pango. Huku tuko chini ya pango hapa. Yo, mtazamaji, naam, tumefika mpaka kwenye pango hili. Tumefika mpaka kwenye chini ya pango kuna maji. Ndo haya eh? Sasa haya ni ya moto ya baridi haya. Eh?
Haya baridi.
Haya baridi. Hapa kuna maji ya baridi. Tunaambiwa kwamba haya ni maji ya baridi haya. Maji safi kama unavyoyaona haya mtazamaji. Maji safi sana. Manake kuliko yale ya kule ya mwanzo eh? Haya yako safi zaidi haya. Eh? Yale tuliochukua kule mwanzo si mazuri sana. Haya ni maji safi sana haya. Maji kama haya mara nyingi yanakuwa na baraka. Unaweza ukatumia kwa kuombea jambo hivi, ukanywa kwa ajili ya kujiondoshia matatizo fulani katika mwili. Basi mara nyingi kama imani kama hizo zinaweza zikasaidia kukuondoshia matatizo mbalimbali katika mwili unapotumia maji kama haya. Mtazamaji, haya ni maji safi sana. Naambiwa haya ni miongoni mwa maji ambayo yako chini huku ya pango hili la Mangapwani, na ni maji safi kabisa kama unavyoyaona, ni maji safi kabisa chini kabisa ya pango hili. Kwa hiyo njoo na wewe utembee, njoo uingie katika pango hili ili ujionee hali halisi ya maajabu na mazingira ambayo yapo katika pango hili Pango ambalo lipo miaka mingi sana kama tunavyoelezewa katika historia, na ni pango ambalo lilikuwa likitumiwa katika shughuli hizo za wanaita slave trade, yani biashara za utumwa tokea kipindi hicho kabla ya mapinduzi, enzi hizo za ukoloni. Karibu sana na wewe uje utembee hapa. Ni njia ambayo imetambaa tambaa chini na Mwenyezi Mungu ndo anaifahamu zaidi hii njia imekwenda hadi wapi. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ndio sasa.
Lakini imeambiwa kuna historia nyingine pia ya sehemu za watumwa, eh?
Ndio.
Tabidi nako tuende tukatembee.
Sasa.
Naam. Mtazamaji, tuelekee katika sehemu nyingine. Mtazamaji, hii kwa mujibu wa maelekezo ndio chemba ambayo ilikuwa ikihifadhia watumwa. Tunaambiwa upande mmoja wanawake, upande mmoja wanaume. Lakini kama unavyoona hichi chumba ni kidogo. Nadhani naweza kusema kina urefu kama futi 11 na pengine labda futi 6 tu, lakini kipindi hicho ilikuwa mnahifadhiwa zaidi ya watumwa 500 kwenye chumba hichi kimoja. Kwa hiyo kwamba biashara hizi zilikuwa kwa kweli ni biashara, hazikuwa ni zenye kuzingatia ubinadamu na hali ya haki za kibinadamu. Zilikuwa ni biashara mbaya sana, kama tulivyoona.